ACT Wazalendo. Sasa ndugu zangu wa ACT, kwanza niwape pole, niwape pole kwamba leo ofisi ya msajili wa vyama ndugu yetu Jaji Mutungi na ofisi yake wamebatilisha ugombea wa ndugu yetu mwingine Bwana Mpina, ndugu yetu mwingine Bwana Luhaga Joelson Mpina. Huyu alikuwa comrade wetu kule kwenye chama, lakini nafikiri alikosa kuwa na ngozi ngumu. Mama alipompiga mkwala pale jimboni wakamkata. Lakini kwa kweli Mpina mimi namuunga mkono kwamba alipokuwa kwenye chama chetu alikuwa mmoja wapo wale wabunge ambao wanazungumza. Wanazungumza kwa kweli na tunapaswa kuzungumza. Sasa alipokatwa pale, kabla hata vikao kule juu havijaenda, akahama chama, akahamia chama cha ACT cha Bwana Zitto. Ndio. Na mimi nimeshazungumza ACT, CHAUMMA, zote hizi tunazungumza Kiingereza politically speaking, hizi ni project bwana za CCM mtandao. CCM mtandao sio CCM Chama cha Mapinduzi. Si niliwaambia mwaka 2021 itafika siku CCM hii OG inapigwa kopi, hafu inapatikana CCM B. Hili CCM B ndio CCM mtandao linakuwa linaamua nini CCM A ifanye. Sasa hizi vyama project hivi vinamilikiwa na kuendeshwa 100% na CCM mtandao. Sasa amekwenda kule na mimi nikasema hatuwezi kuruhusu kwenda kwenye uchaguzi na vyama project. Yaani CCM iingie kwenye uchaguzi wa miaka 10, tunakamilisha miaka 10, iende kushindana na vyama mpango wa kando? No, no. Mimi nawajua wana CCM, wanachama kuanzia mashina, unakuja matawi, unakuja kata, unanielewa? Zanzibar unakwenda jimbo, unakuja wilaya, unakwenda mkoa, unakwenda taifani pale, watu mahodari. Kuna makatibu wa chama hao ni jamaa watu noma hatari, wanachapa mzigo. Tena wengine maskini ya Mungu hata pesa hawalipwi. Kitendo na mimi nilishiriki kuandika watu wa ACT sukuma sukuma, lakini nilikaa sukuma nikajipinda, nikaandika nikasema Mpina batili. Na nimpongeze sana yule dada, namfahamu muda mrefu, Mona Lisa Ndala, hongera sana, umeonyesha uzalendo wa hali ya juu unapona mambo hayako sawa kwenye chama chako unazungumza, na sisi tunakuombea kwa Mungu. Wasikufanye kitu kibaya, wasikutishe, lakini kuwa makini kwa sababu wameumia sana kile kitendo wewe umefanikiwa. Kuwa makini na Mungu huyo wa mbinguni atakulinda. Ndio. Lakini mimi nilisema wahuni kokote waliko. Kwa mfano sasa hizi tulipata mwanya wa kuwaendea ACT Wazalendo kwa sababu Mpina sikaenda kule. Sasa Mpina hakuwa hajasoma ule mchezo vizuri, wakamkumba kumba kumba kumba, kaingia kajaa 18 ngii. Leo kitu kimejaa. Kwa wale tumewadondosha, lakini ushindi tulioupata leo dhidi ya ACT Wazalendo ni ushindi dhidi ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na mgombea na mgombea mwenza wa CCM kwamba na wao hawana uhalali wa kuendelea na uchaguzi huu. Wameingia kwenye nafasi hizo kwa kuchakachua, hawastahili, mmelazimisha. Mimi sitakubali hata kidogo. Wewe wacheni hawa watu wengine wanakaa kimya kwa sababu wanawaogopa. Narudia tena, mimi siwaogopi na nitawaambia hivi wakati wote.